Uhali gani mwanafamilia wa Fredy Mastory eh? Uhali gani? Matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Tukutane tena katika update ndani ya Fredy Mastory, tunaweza kukupatia taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kujiri katika siku ya leo, especially katika mitandao ya kijamii. Na bwana, tunamzungumzia mtu mzima Harmonize pamoja na Rayvanny. Ifahamike wasanii wawili wamekuwa na mahusiano makubwa sana hapo kabla ya Harmonize kuweza kujiondoa chini ya Sign Label ya WCB. Sasa baada ya kuweza kuondoka, zikaanza kusikika tetesi kwamba tayari wameshaanza bifu, na bifu hilo hapo liweza kukua pale ambapo basi baby mama wa msanii Harmonize, nazungumzia Frida Masanja Kajala, kuweza kuachana naye, na tetesi zilionyesha kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi mtoto wa Frida Masanja Kajala, nazungumzia Paula Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wa msanii Rayvanny. Sasa bifu hilo hapo ndipo lilipoenda kuanzia pale. Sasa kumekuwa na skendo kubwa sana mpaka sasa tunavyozungumza kwamba Harmonize na Rayvanny wamekuwa na mahusiano makubwa kwa kipindi hiki hapa, especially katika skendo hizi hapa ambazo zinamhusu mtu mzima Rayvanny kuondoka katika sign label ya WCB. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi kwamba yeye mpaka sasa hivi hajasikia wala taarifa zozote hajaweza kuzipata kutoka kwa Rayvanny kama ameshaweza kujiondoa katika sign label ya WCB, licha ya kwamba msanii hapo tayari katika kupitia bio yake ya Instagram tayari ameshaweza kutoa yale maelezo akimuonesha kwamba ni msanii ambaye ameweza kusaini katika sign label ya mtu mzima ya Diamond Platnumz. Sasa ameweza kutoa yale maneno ambayo ameandikwa sign label under WCB, ameweza kuyatoa. Sasa kitendo hiki hapa watu wengi wameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba yameweza kutokea haya na kuweza kuwaona wawili hao hapa tayari wameshaanza kuwa wana mahusiano katika mitandao ya kijamii. Hapo jana basi Rayvanny na Harmonize wameweza kupigiana video call katika Insta story, katika ukurasa wa Instagram na kuwasiliana kupitia live. Sasa tendo hili hapa limeweza kuzua zaidi gumzo katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba watu tayari wameshajua kwamba Harmonize ameshaweza kumvuta Rayvanny atoke basi katika sign label ya WCB ikihusishwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa tukio hili hapa limeweza kuzua gumzo zaidi kubwa katika mitandao ya kijamii. Takriban leo hii ni siku kama ya 7 hivi, nazungumzia wiki nzima toka basi sakata hili hapa la mtu mzima Rayvanny lilipoanzia. Sasa tukio hili hapa, kama bado hujaenda kutazama ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, nenda katazama, utajionea mwenyewe kwamba tayari ameshakuweza kutoa yale maneno ambayo yanamtambulisha kwamba ni msanii kutoka basi katika sign label ya WCB. Sasa kitendo hiki hapa kimeweza kuwapa ishara kubwa sana mashabiki wa Rayvanny, mashabiki wa WCB pamoja na mafansi wa Harmonize, wakijua kabisa moja kwa moja msanii huyu hapa ameshaweza kujengua katika sign label ya King ya WCB. Sasa kutokana basi na kuweza kufahamu hilo, hii inamaanisha kwamba wameweza kukumbuka kitendo ambacho waliweza kukifanya msanii Harmonize, kwamba Harmonize naye ilianzia hivi hivi. Harmonize iliweza kuanza kutoa maneno haya hapo ya sign under WCB, lakini akawa anaonekana bado WCB, ila ilikuwa ni ishara kubwa kwamba tayari muda wote anachomoka katika saini ile pale. Sasa na kwa msanii Rayvanny na yenyewe tayari imeshakuwa hivyo kama unavyoona, tayari ameshaweza kutoa maneno haya hapo yakimtambulisha kwamba amesaini chini ya lebo ya WCB. Sasa wengi wameweza kujaji kwamba tayari anaenda kuendeleza lebo yake ambayo sasa hivi inafanya poa sana chini ya msanii wake ambaye anamtambulisha kweli kweli. Saini yake lebo ambayo ni Next Level Music. Sasa watu wamekuwa wakidai kwamba Harmonize ndio chanzo kikubwa cha kuweza kumshawishi msanii hapo kuweza kujengua katika sign label ya WCB. Wengi wakidai kwamba ameweza kumshawishi, wengi wakidai kwamba msanii Rayvanny ameweza kuona hapati mafanikio makubwa akiwa chini ya WCB, kwamba amekuwa akinyonywa sana, kumekuwa na tozo nyingi ambazo anatozwa kutokana basi na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika sign label ya WCB. Ifahamike Harmonize hapo awali kabla hajaanza na lebo yake ya Konde Music Worldwide, kipindi tu ameweza kujitoa, aliweza kuweka bayana kwamba kitendo kilichoweza kumtoa pale, aliweza kuweka wazi kwamba ilikuwa ni chanzo kitu kikubwa, yeye na Sallam SK ndio ilikuwa chanzo ya ugomvi wao, mpaka kuanza kusababisha familia nzima ya WCB kuweza kumchukia. Lakini kikubwa zaidi akaweza kusema kwamba WCB kumekuwa na kumekuwa na kunyonywa sana, yani wanapata faida ndogo sana tofauti na mapato ambayo wamekuwa wakiingiza. Fahamike wasanii hawa wamekuwa wakiingiza mapato kupitia kwenye platform ya YouTube pamoja na mitandao ya stream zinazungumzia kama iTunes, Boomplay pamoja na kwingineko. Sasa mapato ambayo yanakuwa yakipatikana pamoja na kwenye show, mapato asilimia kubwa yanaenda katika sign label ya WCB, nazungumzia kwenye management. Sasa tofauti na msanii Harmonize ambapo kwa sasa hivi yeye ndo mwenye lebo ya Konde Music Worldwide, mapato yote yanapatikana anayofanya, ngoma zikipata views wengi, akipata stream nyingi, akipata show, mapato moja kwa moja anamfikia yeye mwenyewe, tofauti na mwanzo. Ina maana sasa hivi amekuwa akifaidika sana. Sasa wengi ndio wameweza kujaji kwamba hicho ndio kitendo ambacho kimeweza kumsababisha Harmonize kuweza kumshawishi Rayvanny ajili aweze kujitoa katika saini lebo ya WCB na kuweza kuenda basi katika lebo yake ya Next Level Music akaweza kuiendeleza, hatimaye kuweza kuongeza wasanii kama ilivyo kwa msanii Harmonize kwa sasa hivi ambao wanafanya poa sana na wasanii wake. Nazungumzia kina Angela, kina Ibra, kina Killy, kina Chidi. Wamekuwa ni wasanii ambao wanafanya poa sana especially kwa muda huu hapa. Ifahamike msanii ambaye anamtambulisha sana msanii Harmonize kwa sasa hivi ni Ibra, ambaye kabla ya Harmonize kuachia ngoma yake na Ibra, tayari Ibra alikuwa ameshaweza kuachia ngoma ambayo aliweza kuweka rekodi kabla ya Harmonize kuweza kuivunja rekodi ya mwanae. Anaweza kuweka rekodi hiyo kwa kufikisha views milioni 1, views milioni 1 ndani ya dakika 3 ambayo aliweza kuiweka. Sasa baadaye Harmonize akaweza kuivunja rekodi ile pale. Sasa baada ya kuweza kuivunja rekodi hapo, wengi wameweza kumtambua sana kwa kipindi hiki hapa msanii Ibra, kutokana basi na unapoweka rekodi basi unapata mafans wengi, ama rekodi ile pale inakuwa inafika mbali sana. Hivyo basi unakuwa unaongeza idadi kubwa ya mashabiki na idadi kubwa ya kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia chaneli yake ya Ibra mpaka sasa hivi, wakati anachele ngoma ameweza kuongeza mpaka sasa hivi subscribe kama 50,000 hivi, na hii ni kama ndani ya wiki moja unaweza kuona ni subscribe wengi sana kwa msanii ambaye sio mkubwa, ambaye lakini anakuja juu. Sasa hiki ndio kiweza kikawa chachu ya mafanikio ambayo anaweza kumfanya ama kumshawishi msanii Rayvanny kuweza kujitoa katika saini lebo ya WCB ya mtu mzima Diamond Platnumz, akiona kwamba Harmonize tayari kumbe kuna mafanikio, anaweza kujiondoa katika saini lebo hii na kuweza kupata mafanikio, sio WCB tu ndio kuna mafanikio. Hicho ndio kimeweza kumfanya Rayvanny kuweza kujengua katika lebo hii hapo. Nini maoni yako? Tupia maoni sehemu ya section, niambie una mtazamo gani kuhusiana na Rayvanny kuweza kujiondoa katika saini lebo ya WCB. Ataweza kupata mafanikio kama ilivyo kwa Harmonize ama itakuwaje? Tupia maoni sehemu yako sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.